Habari, jina langu naitwa Dollar Lossa, Tanzanian Film Director. Karibu. Kuna watu wengi wana ndoto za kuwa waigizaji au wana vipaji vya uigizaji. Leo nitafundisha namna ya mtu anaweza akawa muigizaji mzuri. Karibu katika YouTube channel yetu. Unaweza ukasubscribe, ukacomment, ukashare ili wapate kujifunza watu wengi. Na kama una swali kuhusiana na sanaa ya uigizaji, basi unaweza uka drop your comment pale na tukaifanyia uchambuzi na ukaweza kuelewa kitu gani unachohitaji kukifanya katika sanaa ya uigizaji. Karibu. Ili uwe mwigizaji mzuri, lazima ufahamu vitu vifuatavyo. Mwigizaji ni msanii. Lazima ufahamu msanii ni nani. Wapo watu wengi ni wasanii na wengine sio wasanii, lakini katika jamii hawajui msanii ni nani. Leo nitakufundisha na utajua kila kitu kuhusu msanii. Ili uwe msanii lazima uwe na vitu vitatu. Msanii ni mtu mahiri, fundi stadi na mwenye akili timamu. Ukiwa na sifa hizi tatu unaweza ukawa msanii. Tunaweza tukajua mtu mahiri, lakini mtu mahiri ni mtu gani? Zipo sifa nyingi na nyingi na nyingi za kuhusiana na huyu mtu mahiri, lakini tunaweza tukachukua tu ni mchapakazi, anayejali muda, asiyekata tamaa, anayejituma na kadhalika na kadhalika. Sifa ya pili ya msanii ni lazima awe ni, tumesema ni mtu mahiri, fundi stadi na mwenye akili timamu. Sifa ya pili ni fundi stadi. Ili uwe fundi stadi ni lazima uwe mbunifu. Kwa hiyo msanii anakuwa ni mbunifu, ndio maana tunasema msanii ni mtu mahiri na ni fundi stadi. Lakini sifa ya tatu ni akili timamu. Ili uwe msanii lazima uwe na umekamilika kwa sifa tatu: uwe mahiri, uwe fundi stadi na mwenye akili timamu. Hapa ni pagumu. Mtu anaweza akawa na hizi sifa mbili, lakini sifa ya mwisho ikawa hana. Huyo bado hana sifa za kuwa msanii. Akili timamu ni shughuli, lakini wapo baadhi ya wasanii wana akili timamu, lakini wengine wanakuwa hawana akili timamu. Kwa hiyo ikiwa unahitaji kuwa msanii lazima uwe mahiri, fundi stadi na mwenye akili timamu. Kuna watu wanachanganya. Kuna mtu akiulizwa msanii ni nani, anakwambia ni kioo cha jamii. Hili ni jibu ambalo sipendi kabisa kukutana nalo. Na kuanzia sasa hivi ukiulizwa msanii ni nani, utajibu msanii ni mtu mahiri, fundi stadi na mwenye akili timamu. Kuna tofauti kati ya msanii ni nani na msanii ni nini. Msanii ni nani? Msanii ni mtu mahiri, fundi stadi na mwenye akili timamu. Lakini ukikutana na swali linauliza msanii ni nini, ndio utajibu. Usijibu pia ni kioo cha jamii. Hapana. Msanii sio kioo cha jamii. Msanii ni, ukiulizwa msanii ni nani, utasema msanii ni mtu mahiri, fundi stadi na mwenye akili timamu. Msanii ni nini? Utajibu msanii ni kioo kwa jamii, sio kioo cha jamii. Ikiwa ni cha, ina maana ni, kwa mfano cha ni cha kwangu mimi, lakini kwa ni kwangu mimi. Kwa hiyo ukisema msanii ni kioo cha jamii unakuwa unakosea. Msanii ni nini? Ndio utajibu msanii ni kioo kwa jamii. Hiyo ni maana ya msanii. Lakini msanii tunayemzungumzia hapa, tunamzungumzia msanii ambaye ni muigizaji. Yes, msanii ambaye ni muigizaji. Sasa utaulizwa, muigizaji ni nani? Muigizaji ni msanii mwenye uwezo wa kubadilisha lugha ya maandishi kuwa picha inayotembea. Hiyo ndo maana halisi ya muigizaji. Kwa hiyo muigizaji, ili uwe muigizaji lazima uanze kuwa msanii. Ndio maana by definition inasema muigizaji ni msanii mwenye uwezo wa kubadilisha lugha ya maandishi kuwa picha inayotembea. Kwa maana muigizaji ni msanii mwenye uwezo wa kusoma script na kuifanya ile script, ndio kubadilisha lugha ya maandishi kuwa picha inayotembea. Hiyo ndo maana halisi ya muigizaji. Watu wengi wanahitaji kuwa waigizaji. Kwa hiyo ili uwe muigizaji lazima uanze kwanza kuwa msanii. Kuna baadhi ya watayarishaji wa filamu wanaweza wakachukua watu maarufu, na tunaona wanachukua watu maarufu. Haimaanishi ukichukua mtu maarufu ni msanii au mtu maarufu ni mwigizaji. Kuna watu wengine wanachukua watu maarufu, Wengine ni wapiga ngumi, wengine tu ni watu wamefanya mambo mbalimbali katika career zao, wamekuwa maarufu, lakini sio waigizaji. Wanaletwa, tunaona wana shoot kwenye series na filamu na vitu tofauti tofauti. Haimaanishi ni vibaya kwamba kumchukua mtu maarufu na kumweka katika filamu, sio vibaya. Lakini kama unahitaji ushuti na mtu maarufu, ni lazima uhakikishe unamtengeneza anakuwa msanii. Baada ya kuwa msanii, unamtengeneza anakuwa muigizaji. Karibu. Kwa hayo na mengine, kama una swali uta comment hapo chini ili uweze kupata majibu ya hiki ninachokifundisha. Karibu sana. Leo nitafundisha mtu anahitaji kuwa mwigizaji. Nitafundisha kila kitu kina misingi yake. Kila kitu kina misingi. Ili ujenge nyumba imara, lazima uanze na msingi imara. Kwa hiyo pia kama unahitaji kuwa msanii mzuri, lazima uanze na misingi. Ujue misingi ya uigizaji ni nini, ufahamu vitu vingi vingi vingi. Leo nitafundisha vichache, lakini endelea kusubscribe, endelea kufuatilia kila kipindi kitakachokuwa kinaruka na utakuwa muigizaji mzuri. Kwa yule ambaye anahitaji kuwa muigizaji, basi kwa kutumia vipindi hivi utajifunza uigizaji na utajua vitu vingi. Leo nitafundisha vichache miongoni mwa vingi. Nitafundisha baada ya kumjua muigizaji ni nani, sasa nitafundisha misingi ya uigizaji. Tumejifunza ili ujenge nyumba imara lazima uanze na msingi imara. Sio msingi tu, ili ujenge nyumba imara lazima uanze na msingi imara. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa msanii lazima uanze na ujue misingi ya huu uigizaji. Kama unahitaji kuwa msanii muigizaji lazima ujue misingi ya huu uigizaji. Sipo katika usanii zaidi, nipo katika uigizaji kwa sababu mimi ni film director. Karibuni. Leo nitafundisha performing art. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema ni kila muigizaji anahitaji kuwa good performer. Kama unahitaji kuwa good performer lazima ufahamu hii performing art ambayo nitakwenda kufundisha leo. Katika performing art nitafundisha vitu vitano ambavyo ni muhimu kwa muigizaji yeyote avifahamu. Kitu cha kwanza kinaitwa acting. Tumejifunza who is an actor au actress, tumefahamu. Kitu cha pili tutakachojifunza ni acting basics, yani misingi ya uigizaji. Kitu cha tatu tutajifunza acting techniques, kwa maana ya mbinu za uigizaji. Acting techniques au acting tactics, yote ni sawa, kwa maana ya mbinu za uigizaji. Kitu cha nne nitafundisha script awareness. Alafu na kitu cha tano na cha mwisho nitafundisha director's guidance. Ili uwe mwigizaji mzuri lazima uwe na hivi vitu vitano uvifahamu, ndipo utakapokuwa mwigizaji mzuri. Kwa hiyo baada ya kufahamu mwigizaji ni nani, sasa nitakuja kufundisha hiki kitu kinaitwa acting basics, kwa maana ya misingi ya uigizaji. Tumejifunza kwamba ili ujenge nyumba imara lazima uanze na msingi imara. Kwa hivyo ili uwe msanii mzuri lazima ufahamu pia misingi ya huu uigizaji, ambao msingi wa kwanza ni uso. Msingi wa pili ni viashiria, ambavyo vinabebwa na msingi wa tatu, vitendo, kwa maana ya kufanya movement na kadhalika, kunyanyua hiki, kufanya hivi. Huo ni msingi wa pili unaobebwa na msingi wa tatu. Msingi wa nne ni sauti na maneno. Hii ni misingi minne na mikuu katika uigizaji. Msingi wa kwanza ni uso, msingi wa pili ni viashiria, vinabebwa na msingi wa tatu ambao ni vitendo, hivi vinafatana. Alafu msingi wa nne ni sauti na maneno. Uso ni kwa nini ni uso? Uso una portray hisia kwa muigizaji. Kile unachokifeel unakiportray kwa kupitia uso. Kwa kupitia uso. Ndio maana msingi wa kwanza ni uso. Kwa hiyo kama msingi wa kwanza ni uso, ina maana msanii lazima uwe unajua hisia. Hisia ni nini na nini na nini tutajifunza, lakini kwa sasa tujifunze kwanza hivi vichache. Lakini ukihitaji kujua kuhusu hisia, kuhusu chochote kuhusu hisia, pia unaweza ukacomment, tukaona comment, alafu utajibiwa vizuri tu na utaelewa.
Kwa kazi ya uso, yani kazi ya uso ni kuportray hisia. Lakini ni uso, je, ni uso wa nani? Uso wa muigizaji. Unaweza uso ina maana umeundwa na hivi vitu vyote tunavyoviona hapa kwenye uso wangu. Lakini tunamaanisha uso wa muigizaji. Uso wa muigizaji una sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni paji la uso, sehemu ya pili ni macho, sehemu ya tatu na ya mwisho ni midomo. Ni mdomo. Sehemu ya mwisho ni mdomo. Kwa hiyo uso wa mwigizaji umeundwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni paji la uso, sehemu ya pili ni macho, sehemu ya tatu ni mdomo. Ni kwa nini ni hivi? Kwa sababu haiwezekani kwamba eti jamaa ana hisia sana ule, akikasirika masikio anatoa moshi, hakuna hiyo. Au jamaa labda akilia sio kitu, akilia macho labda mashavu yanatoka machozi, hakuna. Ukikasirika utakunja ndita, macho yatakuwa mekundu. Kuna watu wengine hawana hizi ndita, hawezi kukunja ndita lakini macho yanakuwa mekundu. Zaidi pia utaona kwenye midomo mtu anaweza hapa pakawa flat na macho yakawa flat, lakini anachokitoa mdomoni ukajua huyu amekasirika. Anaweza kukupa jibu moja tu, neno moja tu, ukajua huyu mtu amekasirika. Na ni hivyo na hivyo na vitu vingi na hisia nyingi sana, ikiwemo kucheka, kutabasamu, kuwa katika kawaida, sijui kuwaje, ni inabebwa na huu uso wa msanii ambao umebebwa na vitu vitatu ambavyo ni paji la uso, macho na midomo. Basi kwa hayo na mengine tutaendelea kujifunza katika vipindi vinavyofuata. Endelea kusubscribe kama hujasubscribe. Kwa hiyo utaangalia na vipindi vinavyofuata utajifunza zaidi. Karibuni.